Mambo ni vipi? Jumaa Karim. Naitwa Mercy Fulumuno, karibu sana. Hii ni Sport Kindakindaki na leo imekuja kitofauti zaidi. Nitazungumza na mashabiki mbalimbali wa Simba pamoja na klabu ya Azam kuelekea mechi ya leo jioni siku ya Ijumaa. Tutazungumza nao kutaka kujua kwamba Simba itashinda ama Simba itashindwa. Itaendelea kutetea mbio zake za kuweza kutetea ubingwa kuifikia Azam kile, I mean kuifikia Yanga kileleni. Mimi naitwa Mercy Fulumuno, twende tukazungumze na mashabiki vindakindaki wa pande zote mbili kutaka kujua. Yes, kama nilivyokuambia Kindakindaki leo imekuja kitofauti zaidi. Nazungumza na mashabiki na shabiki hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Malinda.
Ibrahim Malinda, leo kuna mechi kati ya Azam pamoja na Simba. Unampa nani ushindi?
Mimi hiyo ni sare. Naipa sare.
Kwa nini unasema kwamba itakuwa ni sare?
Azam kapigwa. Alafu Simba anakutana na Azam. Azam wana kina Donald Ngoma, kina Chirwa ambao wana uchungu na Simba, yani wana uchungu kuonesha makali yao kupitia timu kubwa. Ulishamsikia Chirwa, ulishamsikia Ngoma anataka kukutana na Yanga, kukutana na Simba. Kwa hiyo Azam watajitutumua washinde. Simba nao watajitutumua washinde. Mwisho wa siku sare.
Lakini Simba imeshinda kwenye mechi zake hizi kama tatu, ina hiyo trend ya kushinda kwenye mechi zake. Unadhani kwamba Azam wataweza kuhimili ule ushindi, ile forward line kwa maana ya Kagere, kuna Okwi, kuna Boko pale, Kulbali pia kina Chama?
Watahimili. So nao wamejipanga, hii si mechi kubwa. Mechi kubwa alafu inachezwa taifa. Umeelewa? Kwa hiyo ni mechi kubwa. Azam watajipanga kuja kupambana na Simba, Simba atajipanga kupambana na Azam, lakini mechi ni sare, yani mechi ni sare. Sasa mimi naiona sare.
Kama ungekuwa ni kocha wa Azam, ni wachezaji wako, ungewapanga hasa kumlinda nani kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba?
Mchezaji yote anacheza anapanga uwanjani shehe, maana yake anajua. Yaani mpaka anapangwa na kocha, maana yake anajua. Kwa hiyo Azam wao watajipanga kuilinda Simba nzima. Simba watajipanga kuilinda Azam nzima, kwa sababu Simba unaweza ukasema unamkaba huku akaja akafunga Kagere, unamkaba Kagere akaja akafunga nani? Nani? John Boko, unamkaba Boko anakuja anafunga Chama, unamkaja Chama anakuja anafunga mwingine. Hata Azam unamkaba huyu anakuja anafunga Ngoma, unamkaba Ngoma anakuja anafunga nani sijui ko.
Yes, Waswahili walisema kwamba jua likizama basi ndio habari ya siku imeisha, na habari bado haijaisha. Niko na shabiki mwingine. Mambo vipi?
Salama, hali yako?
Safi, tushikamoo.
Marhaba, jambo kijana.
Si jambo kabisa. Kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Abdurrahmani Musa bin Salim wa Mtemelwa, Ipombo, Nyamangalo, Nkumba, Momboka, Nsisiamali, Ligalwike.
Bana, hiyo inafaa kupanga kabisa timu, tukapanga labda Simba First 11 pale ikatosha. Vipi mechi ya leo ya Azam na Simba unampa nani?
Yaani haya mambo hayahitaji kutabiri. Simba imejionyesha uwezo wake, imeifunga Yanga, imefungwa Waarabu. Yaani kama kafungwa Mwarabu, kafungwa Yanga, huyu Azam ni kitu gani? Kwa hiyo Azam leo anakanyagwa vibaya sana, atapigwa kipigo cha mbwa koko, hata kaja atakuja kujuta katika maisha yake yote. Huo ndo muono wangu wa leo, kwa sababu wewe unaona Simba toka inapiga konzi tu, kila kijana akija, vijana wadogo wadogo wanakula konzi tu. Kwa hiyo leo atakula konzi kali sana Azam. Ndio.
Bana, leo anakuambia kwamba Azam watakula konzi kali sana. Labda ni wachezaji gani ambao unawaamini kabisa pale ndani ya Simba kwamba bwana fulani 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 watatikisa zaidi?
Unajua wachezaji wote tutakaweka 11 wote tunawaamini. Nikianza kusema mchezaji gani nitakuwa na wagawa kama fulani na mwana wana maana zaidi ya mwingine, wote mizali kocha anawatia uwanjani, wote ni wazuri tu, watakaze fanya kazi vizuri, kwa sababu mwingine afungi mpaka apewe na mwenzie. Kwa hiyo mimi na imani kwamba wachezaji wote watafanya vizuri leo kwa umoja wao, kwa ushirikiano wao. Hiyo ndo naamini mimi.
Yes, ni mbwembwe hizo za mashabiki wa klabu zote mbili kwa maana ya Simba pamoja na Azam. Bado hazijaisha na muda bado hujakatika. Unaweza ukabeti pia na ukashinda. Twende tukazungumza na mashabiki wengine wa Azam lakini pia wa klabu ya Simba kujua nani ataibuka na ushindi, ni upi mtizamo wao. Mimi naitwa Munuo, ungana na mimi, hii ni Kindakindaki. Bado tunazunguka kuzungumza na mashabiki. Nimeambiwa kuna shabiki Simba mbuzi, kuna shabiki Simba supu, kuna shabiki Simba ubwabwa pia. Niko na shabiki mwingine hapa. Mambo vipi?
Ya poa tu.
Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheikh Semtawa, mkazi wa Kibamba sio.
Hapa nimefika muda nimekuta kuna mashabiki wengi sana, sijui Simba mbuzi, sijui Simba kuku, sijui Simba nini. Wewe Simba nini?
Mimi Simba kawaida tu, mshabiki wa kawaida tu. Siko upande wote kwa mbuzi, kuku, sijui bata, sijui hiyo.
Lakini Simba mbuzi yumo.
Sina uhakika.
Wala mfahamu.
Sifahamu kabisa.
Mechi ya leo ya Simba na Azam. Unadhani kwamba Simba ataibuka na ushindi?
Mpira leo utakuwa mgumu tu. Sidhani kama kuna ushindi wa rahisi rahisi. Mpira ule kwa sababu timu zote zile zimejengwa na vikosi vizito. Sio ukienda kwenye timu ya Azam ina wachezaji karibia 6-7 wa nje, na ukienda Simba nako ni vile vile. Kwa hiyo tunatarajia kuona mpira mzuri kwa sababu Azam wana timu nzuri na Simba wana timu nzuri. Kwa hiyo at the end tutaangalia nani amefanya makosa na nani atatumia makosa vizuri kumwadhibu ambaye amefanya makosa. Kwa hiyo mpira utakuwa mgumu, lakini tutarajie kuona mpira ambao utakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ushindi atakayecheza vizuri ndio atapata ushindi.
Yeah. Lakini Simba yupo kwenye trend ya ushindi kwa maana ya mechi zake tatu. Alianza kushinda mechi na Mwarabu, akaja akashinda mechi na alishinda mechi na Mwadui na Mwarabu, ameshinda mechi na Yanga. Unadhani kwamba bado ataendeleza ile trend ya kushinda au Azam ambaye ametoka kufungwa mechi yake iliyopita atazuia hii trending ya Simba?
Mimi sasa hicho siwezi kukiweka kama ni kipaumbele sana kwamba Simba labda ameshinda game nyingi basi ataendeleza kushinda. Sawa, akishinda nafikiri itakuwa game ya 4 kwa sababu alishampiga ile Ahly, akaja akampiga na vile vile Simba akampiga na Lyon. Lakini hiyo wewe usiiweke kama labda ndio kigezo kwa sababu mpira wetu Tanzania tunacheza kwa kujuana sana. Na unajua hizi timu hizi ndogo ndogo zinazocheza labda na timu kubwa. Ingawa watu wanachukulia Azam ni timu kubwa sawa, lakini wanavyocheza zaidi na Simba wanakaza sana. Kwa hiyo unaweza kuona mpira ukawa ni mgumu sana. Kwa hiyo hii ya kusema Simba ameshinda tu si game ngapi kwamba labda ndio itamfanya ashinde kirahisi kwa Azam, watu wasiweke matumaini makubwa kama haya.
Yes. Nilikuambia kuhusiana na mchezo wa leo, nikakwambia kwamba lazima nizungumze na mashabiki vindakindaki wa timu zote mbili, na nimebahatika kuingia sehemu na nikakutana na mwanadada ambaye yeye ni shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Simba. Mambo bana, wewe unaitwa nani?
Poa. Naitwa Saida Bawaziri.
Saida, wewe unashabikia Simba muda mrefu. Mechi ya leo kati ya Simba na Azam, unadhani kwamba Simba itashinda?
Hilo ni jibu. Simba lazima ishinde. Ndio.
Kwa nini Simba itashinda?
Kwa sababu ndo mabingwa. Yaani katika ligi wachezaji, jinsi mechi zinavyochezwa, Simba hata icheze na timu yoyote, lazima utaona mabanda yanajaza kwanza. Na wenyewe kwanza ambao wanajaza mabanda ni Yanga. Na hiyo yote ni kutokana na uchezaji wa Simba. Simba ipo juu.
Azam ilipoteza mchezo wake uliopita, unadhani kwamba itakubali na mchezo huu pia ipoteze?
Ngoja nicheke kidogo mtangazaji. Azam sio kitu. Kama Azam ilishindwa kutoka kwa Coastal Union ya Tanga, haiwezi kutoka kwa Simba.
Yes, tumepita sehemu nyingi, tumepita, tumekutana na shabiki Simba Mbuzi na nipo na mashabiki wengine kuelekea mechi ya leo kati ya Simba pamoja na Azam. Bro, mambo vipi?
Bwana poa poa.
Bana, wale ambao hawakujua unaitwa nani?
Naitwa Hubert Kiwale.
Wewe shabiki wa Simba, wewe unashabikia Azam leo?
Damu nyekundu.
Unashabikia Simba.
Yes.
Leo Simba anaibuka na ushindi?
Ni muhimu, ni mchezo ambao ni wa kiporo. Kama kawaida yetu tunapasha, tunakula pointi tatu muhimu.
Unadhani kwa nini Simba atashinda?
Tuna timu ya ushindani, tuna kila aina mchezaji, tunautaka ushindi, tunataka turudi kwenye nafasi yetu ambayo wenzetu wale Ndala wametushikia pale juu. Kwa hiyo ushindi kwetu ni lazima.
Kwa maana Ndala unamaanisha Yanga ambaye anaongoza ligi.
Yeah.
Kwa nini unamuita Ndala?
Si amekava, unajua hata darasani kuna mtoto unakuta ana akili, mwingine hana. Sasa Yanga tunamfananisha na mtoto ambaye hana akili, sisimizi. Sasa Simba ni tembo. Kwa hiyo amekaa kwa muda, tupo njiani tunakuja. Kwa hiyo lazima tushinde.
Bana, yeye anakuambia kwamba amekaa kwa muda tu na wapo njiani watashinda, lakini Azam pia amepoteza mechi yake iliyopita. Unadhani kwamba atakubali kupoteza mechi ya pili mfululizo?
Ya, ni kweli Azam amepoteza mechi na Coast, lakini ukimwangalia Azam msimu huu hana matokeo, ana timu nzuri lakini hana matokeo mazuri kuendana na timu yake ilivyo. Mechi nyingi za away anakuwa anapoteza, anafungwa, yeye ndo anakuwa anasawazisha. Mwisho wa siku anakuwa anaambulia suluhu. Kwa hiyo kwa hasira za Simba, ambayo Simba ya kimataifa, hatuwezi kumwacha yoyote. Katika viporo vyote ambavyo tunavyo sasa hivi vimebaki nafikiri ni 7, hichi cha leo tukicheza kitakuwa vimebaki 6. Ni kupasha, yani kazi ni moja tu kwa Simba, kupasha na kula. Hamna kiporo ambacho kitachacha.
Yes, si tumeshamaliza mchezo. Kindakindaki leo imemaliza mchezo kwa maana ya mechi ya leo kati ya Simba pamoja na klabu ya soka ya Azam. Umefahamu mengi sana kutoka kwa mashabiki mbalimbali wakiwemo wa Simba, wakiwemo wa Azam, wakiwemo wengine wa Yanga ambao wamekataa pia kuzungumza. Mimi naitwa Mercy Fulumuna, hii ni Sports Kindakindaki, mpaka wakati mwingine.